Mjadala mpana mtaani ambao unaendelea ni kuhusu pointi tatu. Kila mtu anataka kufahamu pointi tatu za Kagera Sugar na Simba zinastahili kwenda wapi, zibaki Kagera ama ziende Simba? Sisi hatutaki kudili sana na pointi tatu. Weekend hii tunasogea kwenye bara la Ulaya na tunatazama michezo ya kombe la FA nchini England ambapo Tottenham Hotspur itakuwa wageni wa Chelsea leo Jumamosi, lakini pia hapo kesho Arsenal watakuwa wenyeji wa Manchester City katika michezo ya nusu fainali ya kombe la FA. Mimi ni Gift Macha, karibu katika MCL Sports. Nipo na kocha mzawa, kocha nakusalimu kwa hisani ya 4G.
Eh, nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Habari ya weekend?
Bana, habari za weekend nzuri. Najua leo kuna mambo mengi kama ulivyosema Ulaya na hata Tanzania tuna FA vile vile. Kwa hiyo ni siku ya FA leo. Nadhani na kesho mambo mengine yataendelea kama ulivyosema.
Sema. Ni kocha Joseph Kanakamfumu ambaye pia ni mchambuzi wa gazeti letu la Mwanaspoti. Kocha, tukianza kwa kutazama mchezo wa Spurs na Chelsea. Tuliona mapema mwaka huu Spurs walivunja rekodi ya Chelsea kucheza mechi nyingi bila kupoteza, mechi 15 kama sijakosea. Mechi hii wanakutana miezi mitatu baadaye. Tunaitazamaje? Mashindano tofauti.
Unapozungumzia ligi ya Uingereza na michezo mingine kama FA, unaona kabisa kwamba Tottenham Hotspur ndio washindani wa kweli wa Chelsea. Katika kuvunja rekodi, nakumbuka hawa Tottenham ndio ambao walifanya vibaya kwa dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo unakuta ni timu ambayo mwaka huu imesheheni wachezaji wenye ubora. Ukiangalia umri wa uchezaji wa kikosi cha Tottenham ni wazi umri wao ni mdogo kuliko kikosi cha Chelsea. Lakini unaona ni ushindani wa vipi? Ni ushindani wa kimbinu, ushindani wa makochi. Kwa hiyo Tottenham ni washindani wa kweli kwenye EPL kama tunavyoona wakiwa chini. Kwa hiyo ushindani ule unatoka kwenye EPL unahamia kwenye FA. Kwa hiyo ni ushindani wa dhati na tutegemee moja kati ya mechi ambazo zitakuwa na ushindani wa dhati.
Tukiangalia fomu ya Spurs kwenye mechi tano zilizopita, wameshinda mechi zote na wamefunga mabao 15. Chelsea kwenye mechi tano zilizopita wameshinda mechi tatu, wamepoteza mbili, ikiwemo mchezo uliopita dhidi ya Manchester United. Unafikiri hii inaweza ikawa ina nafasi ya kuamua matokeo?
Ya unajua siku zote kwenye mashindano mbalimbali au kwenye ligi au kwenye michezo mbalimbali inavyokwenda, kadri unavyoweza kushinda ndio jinsi unavyoweza zidi kuwa na confidence, yani unajenga kujiamini. Wachezaji, macoach na hata watazamaji wanapokuja uwanjani hawafikiri kitu kingine zaidi ya kwamba timu inaenda kufungwa. Wanakumbuka tu kwamba kwa sababu tumetoka kushinda mechi pengine ya kwanza, ya pili, tumeshinda mechi kadhaa. Kwa hiyo kunaenda uwanjani tunaenda kushinda. Kwa hiyo mara nyingi wao ndoto yao kubwa huwa haiwazi kufungwa, wanaenda kwa ajili ya kushinda. Na hata ukiangalia aina ya uchezaji wao uwanjani utaona kabisa Tottenham wachezaji wao wako free, hawana wasiwasi kwa sababu wanajua wameshashinda mechi zilizopita, wana uwezo kushinda mechi inayokuja. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vitawapeleka Chelsea na kocha wao Pochettino na Tottenham kwenye nafasi nzuri ya mchezo wa leo. Wakati huo itakuwa ni kazi sana kwa vijana wa Chelsea kwa sababu kama ukiangalia mechi iliyopita walipoteza na wanajiuliza walipoteza namna gani, kwa sababu unaona kabisa ile morali au ule uwezo wao kupigana umepungua sana. Wakati uwezo wa kupigana kwa Chelsea unapungua, kwa Tottenham unapanda. Kwa hiyo ni mechi ambayo Tottenham anaenda kufanya kazi ambayo inaweza ikamrahisishia sana katika kufika finali.
Kurejea kwa Harry Kane, tumeona akifunga bao moja kwenye ushindi uliopita wa mabao 4-0. Uwepo wa Dele Alli, Heung-min Son katika safu ya ushambuliaji ya Spurs. Tumeona Chelsea wameconcede magoli 7 kwenye mechi tano tu zilizopita. Kasi yao washambuliaji wataweza kustahimili mikiki yao wakamaliza mchezo bila kuruhusu bao?
Ya unajua ukicheza muda mrefu ukicheza muda mrefu kama timu unacheza unashinda, lakini katika mfumo na utaratibu ule ule, mara nyingi sana kuna timu nyingine huwa zinajifunza sana kutoka kwako, wanajua kwa nini unashinda. Tumeona mfano zaidi ilikuwa ni mechi iliyopita kati ya Manchester United na Chelsea, kwa sababu tayari Mourinho alishamsoma Kante, akajua Conte, akajua kwamba anafanya nini na akajua watu gani ambao wanaweza kufukua mark na wakashindwa kucheza.
Kwa hiyo unakuwa na umejiexpose sana unapokuwa na mbinu ambazo zinafanana kila mechi. Kwa hiyo ile kasi ya ushambuliaji, unajua nimeangalia Tottenham, kama nilivyokuambia, ni timu ambayo wachezaji wake hawana pressure, wanacheza kama kuna kitu ambacho hawakipotezi. Kwa hiyo huwa inawasaidia sana, lakini Chelsea watakuwa na mambo mengi sana, wanawaza kwa nini hizi pointi zetu tulikuwa mbele kwa zaidi ya pointi 10, leo tuna pointi 4 kwenye EPL. Wazo hilo haliwezi kuondoka, kwa hiyo litakuwa likiwafanya wakijiuliza sana. Na angalia ile fomu ya wachezaji mmoja mmoja, unaona kwamba kuna vitu fulani vimepungua. Na ukiangalia kushoto kulia kwa Chelsea kidogo hakuna ule mnyumbuliko kama ulivyokuwa mwanzo.
Kasi ya Diego Costa na Eden Hazard kama imepungua kwa siku za karibuni.
Ya Diego Costa na Eden Hazard ni watu ambao kama unakumbuka, kama nilivyokuambia ni kwamba makocha wanaenda na mbinu. Nani anapiga mipira kwa Eden Hazard, nani anapiga mipira kwa Costa. Kwa hiyo walichofanya ni kufunika, ni kuziba nafasi kwa wale ambao wanaweza wakapiga mipira mizuri kwa Costa na kwa Eden Hazard. Bahati nzuri au bahati mbaya, katika mechi iliyopita Cesc Fabregas alikuwa nje, mtu ambaye ni sahihi kwa kupiga pasi ndefu ambazo zinaweza kumkuta Diego Costa akiwemo.
Yeah.
Unless kama kocha atalitambua hilo akamwanzisha Fabregas, ni mtu ambaye kwa uzoefu wake na amecheza muda mrefu ligi ya Uingereza, ligi ya Spain, anajua ampigie nani pasi katika nafasi gani. Kwa hiyo kama mwalimu atachanga karata zake vizuri akabadilisha kikosi kidogo, nadhani anaweza akafanikiwa mbele ya Tottenham.
Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba timu hizi mbili zinafukuzana kwenye ubingwa wa EPL. Chelsea wanaongoza wakiwa wamemwacha Spurs kwa pointi 4. Ni wigo ambao unaonekana kwenye mechi 6 5 zilizobaki unaweza kama ukaondoka. Vita hii inahamia kwenye kombe la FA, lakini kwenye michezo mitano ya mwisho waliokutana wenyewe kwa wenyewe kati ya Spurs na Chelsea, Chelsea imeshinda mara mbili, sare mara mbili na Spurs ameshinda mchezo mmoja. Na ukiangalia safu zote za ushambuliaji kwa maana ya Chelsea kuna Diego Costa ambaye ni mshambuliaji, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na mvuto mkubwa kwenye ligi ya England, lakini kwa upande wa Spurs wana Harry Kane. Nani kuibuka mbabe? Tuache dakika 90 zizungumze zaidi. Coach, tukirudi kwenye mchezo wa Manchester City na Arsenal, tumeona michezo miwili iliyopita Arsenal akipata sare moja na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya City. Nafasi yao ikoje wakiwa nyumbani kwenye mchezo huu?
Yaani bahati mbaya sana kwa Arsenal kwa sababu kama unavyojua michezo kadhaa iliyopita Arsenal hajafanya vizuri, ukiacha mechi ya mwisho ambayo alishinda kwenye EPL wiki iliyopita, lakini bado hajakuwa kwenye mwendelezo mzuri kama ilivyokuwa hapo awali.
Yeah. Yeah.
Arsenal amekuwa na matatizo ambayo yalikuwa yanafanana kwa upande wa Arsenal na Manchester City, kwa maana kwamba safu zao za ulinzi zilikuwa sio nzuri sana ukilinganisha na maeneo mengine. Unaona ni kidogo angalau unaweza kusema labda Manchester City wamepata ufumbuzi kidogo kurejea kwa Vincent Kompany wiki iliyopita kulikuwa kuna muonekano tofauti kidogo ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzo. Lakini bado Arsenal wana matatizo sana vile katika sehemu ya ulinzi, kwa sababu pamoja kwamba walinzi wake wanakuwa wapo pengine wakicheza mechi leo pamoja, kesho atacheza tofauti, Mustafa atacheza na Koscielny atacheza siku nyingine na nani, unakuta kuna kutokuwa na ule muunganiko mzuri. Kwa hiyo wana makosa mengi ambayo wanayafanya na makosa hayo yamekuwa yakiwahukumu kwenye mechi nyingi. Wanakutana na Manchester City ambayo of course ni timu ambazo zinaweza kusema zinafanana kwa aina ya mpira wanaocheza. Timu zote zinaweza kupossess mpira, lakini inategemea nani ana uwezo mzuri wa kufunga. Unakuta katika swala la kufunga, unaona kabisa Manchester City wana wachezaji wengi sasa hivi ambao wanaweza kufunga kule mbele.
Uwepo wa Theo Walcott ambaye kwenye mchezo wa mwisho uliozikutanisha timu hizi alionekana kama ndo key man, naweza kusema mchezaji muhimu wa mchezo akiamua matokeo kwa upande wa Arsenal kuweza kuipatia sare. Unaweza ukawa na madhara yoyote kwa City?
Ya Theo Walcott ni mchezaji ambaye grafu yake mimi huwa nasema inapanda na kushuka.
Yeah.
Na hii ni kwa wachezaji wengi wa Kiingereza, wachache sana unaweza kuona wakadumu kwenye grafu ile moja kwa moja. Kwa hiyo atacheza leo vizuri, unaweza kukuta mechi inayokuja ya leo ya kesho asicheze vizuri kama tulivyokuwa tukitegemea. Kwa hiyo nategemea kumuona Theo Walcott akiwa ni hatari zaidi kwenye safu ya Manchester City, lakini wakati huo nayo wanategemea kujua wanamkaba nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana pamoja, lakini bado haupati mtu sahihi ambaye anaweza kukupa magoli pengine mawili matatu kwenye mechi moja, hata goli moja kwamba leo najua Arsenal ataenda kufunga Sanchez, ataenda kufunga Walcott. Wote bado grafu zao hazijakuwa vizuri, na ukiangalia ndani ya vyumba vya kubadilisha nguo vya Arsenal Sioni kama kuna kitu ambacho kimekaa sawa. Kwa hiyo bado hata Walcott mwenyewe unamwona mara nyingi mechi ya mwisho alitolewa nje, hakumsalimia kocha wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaviona ndani ya uwanja bado haijakaa vizuri, na hata kwenye vyumba vya kubadilisha nguo bado haijakaa vizuri.
Kupanda kushuka kwa Alexis Sanchez ambaye tumeona amekosekana kwenye kikosi cha msimu, jambo ambalo likaibua mshtuko kidogo kwa kasi yake namna alivyoanza msimu. Impact yake ikoje kwenye mchezo huu?
Ya, unajua ni mchezaji, unajua Alex Sanchez ni mchezaji ambaye ni binadamu kama sisi, anacheza uwanjani anakuwa na mawazo mawili. Unajua unapokuwa unahangaika kutaka kupata maslahi fulani kwa ajili ya maisha yako, lakini yale maslahi yako hayafanyiwi.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ameshajiona kama labda anakosa thamani ndani ya timu pamoja na mchango wake mzuri ambao ameutoa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuonekana kwamba hana thamani ndani ya timu, kwa timu kutompa nafasi ya kuongeza mkataba au kufanya mazungumzo yenye tija kwake, kinamfanya automatically psychologically inavurugika psychology yake, anashuka kwenye ule uwezo wake, na anashuka hata kwenye uwezo kuthaminiwa na watu. Unaona siku nyingine mashabiki kuna kipindi walikuwa hawamsupport. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya anakuwa na mawazo mengi, ni wazi automatically utamwona Sanchez anashuka kwenye kiwango. Mtu ambaye alikuwa akimchezesha vizuri akicheza kwenye pattern moja, Mesut Ozil naye yuko katika classes zinazofanana. Kwa hiyo ni watu ambao wanacheza uwanjani wana double minded. Kwa hiyo wanakuwa nje yupo, lakini uwanjani yupo, uwezo kupata matokeo mazuri.
Yupo. Karata yako unampa nani Arsenal na Man City?
Na mimi bado naweza kusema Manchester City wana nafasi kama watatulia wakacheza kwa kiwango walichocheza mara ya mwisho.
Kocha Joseph Kanakamfumu anasema Manchester City wana nafasi, vijana wa kocha Pep Guardiola ambaye ndio kocha mwenye mafanikio makubwa zaidi naweza nikasema ni kocha mwenye mafanikio makubwa zaidi barani Ulaya akiwa ameshinda mataji zaidi ya 40 kwa miaka hata isiyozidi 10 tangu ameanza kufundisha soka. Sisi hatuna la ziada hapa, tunasema dakika 90 za mchezo wa City pamoja na Arsenal, dakika 90 za mchezo wa Spurs pamoja na Chelsea, utakuja na matokeo makubwa zaidi na utasema mambo mengi zaidi. Ni nani anaanza kutanguliza mguu mmoja kwenye fainali ya kombe la FA nchini England? Utapata kutambua baada ya michezo hii
Na kesho kuna El Clasico pia. Kwa hiyo mambo yote nadhani yatakuwa mazuri sana siku ya Jumapili.
ya Jumapili. Okay, asante sana. Mimi ni Gift Macha, nikutakie wakati mwema.